He, bibie, umeshindwa kuvumilia ukaja hadi huku nyumbani. Jamani, si unapenda umbea? Shoga yangu we kiboko.
Nani apende umbea? Umbea suna. Upo kwa mtoto wa kike? Umeniweka roho yangu juu. Kila nikishika vyombo haviosheki. Nikitaka kupiga deki mama, deki haipigiki. Upo. Nawaza tu huo umbea. Ehe, niambie.
Punguza sauti na wewe. Huyo wifi yangu mnafiki yupo ndani. Na huyo kidudu mtu pia yuko ndani. Usikute wamejibanza hapo nyuma wanatusikiliza, maana nawajua.
He, kwani unaogopa? Mimba unayo na unatamba nayo.
Wewe, nimeshakwambia punguza sauti jamani. Vipi wewe? He? Kumbe Mwajuma ana mimba. Mbona nimeisha mimi jamani? He? Sasa nitafanyeje? Ndo maana najiamini hivyo. We, mi sitaki kabisa humu ndani wajue. Yaani sitaki kabisa, mume wangu nimeshamwambia. Ila sitaki wifi yangu wala huyu kidudu mtu ajue. Nataka waone tu tumbo hivi. Washuhudie tumbo nakwambia. Macho ya watoke kama vile wamebanwa na mlango. Maana wamezidi dharau. Owe mgumba, we tasa, yani tasa nimekuwa kama jina langu la ubatizo. Upo nyonyo.
Du, kweli we kiboko. Aya. Vipi, mbona uniambii shoga yangu?
Nikwambie nini jamani? Yaani we ni mbea. Ah, nilikuwa nataka tu nikwambie bwana kwamba huyo kidudu mtu, hiyo mimba hata sio ya mume wangu. Sasa hivi nina uhakika 100% Na nimeshamjua mwenye mimba. Ngoma draw upo.
We, nilijua tu. Nilitaka nishangae. Mdomo koma mimi. Nisije nikaa nasikilizwa bure.
Ndoo hivyo mwaya. Na ukome kweli. Alafu sitaki nisikie huko nje maneno, maana nakujua wewe. Mambo ya humu ndani yaishie humu humu ndani. Nikisikia ni wewe, maana hamna mtu mwingine anayejua hizi taarifa. Nikisikia ni wewe.
Ah, shoga yangu. Unaona mimi mbea kiasi hicho jamani? Sina cha kumwambia hayo mambo yako. Mashoga wote wamenunia, niko peke yangu. Yaani nimebaki mimi na wewe tu. Kwa hiyo usijali. Siri yako ipo sehemu salama.
Sawa. Mbona upo kinyonge hivyo wifi? Bado unaumwa? Hiyo hali ya kawaida wifi yangu, kwa sababu ya hiyo mimba. Ila ukijifungua utakaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Vumilia wifi, ndo umama huo. Mimi mwenyewe namsubiria anti yangu kwa hamu. Bora ningeumwa wifi. Niliyoyasikia huko sebuleni makubwa. Kumbe Mwajuma ana mimba kweli. We, umeyasikia wapi hayo tena? Maana mimi nilimuhisi, nikaa namuuliza kaa nakataa. Kumbe kweli. We umejuaje? Nilikuwa nimejibanza hapo mlangoni, nikasikia anaongea na shoga yake. Anamwambia kuhusu hiyo mimba yake. Na ni ana mimba kabisa kweli. Upo. Yaani nimeishiwa pozi. Kama ndo hivyo jamani, bora hata hatimaye kakangu apate watoto, maana ishakuwa gumzo. Amekaa muda mrefu. Ni jambo la heri jamani. Baraka mara mbili. Kwani kuna ubaya gani shoga yangu? Au umekasirika? Unahisi sasa hivi huduma zitapungua? Amna, kakangu hata sio hivyo. Atawahudumia wake zake wote vizuri kabisa. Maana kakangu ana upendo sana na anawapenda, alikuwa anatamani sana kupata watoto. Kwa hiyo usijali shoga yangu. Relax. Yaani wifi kweli wewe hamnazo. Jamani, hata hizi taarifa sio nimekuja kukupa za nini? Ushanitibua. Hivi wewe, niongee mara ngapi? Nilishakwambia nini kuhusu chumbani kwangu? Si nilishakataa?
Kila mtu ana chumba chake, kila mtu abaki chumbani kwake. Ulishaniona mimi nakuja chumbani kwako? Hata kama nina shida, ulishaniona naingia chumbani kwako? Alafu sasa ulivyo una haya, ulivyo una adabu, ulivyo hujafunzwa kwenu, unaingia tu hata kubisha hodi hamna. Jamani, leo at least hata umetandika kitanda, maana mwanamke ni mchafu. Ah, unaongea sana. Nimekuja kukupa hongera zako. Hongera mwenzetu. Hongera za nini na wewe? Hongera kwa ujauzito wa mume wetu. Wewe unaongea kuhusu nini? Ujauzito gani? Hivi nyinyi mnaota? Mimi ni mgumba jamani, hiyo mimba nitaitoa? Naomba unipishe. Endelea kunidanganya mimi, ila jua nimeshagundua kwamba wewe ni mjamzito na una mimba. Eh? Kama unavyosema mimi mimba sio ya mume wangu, na wewe pia hiyo mimba kuna mahali umeitoa, na uhakika 100%. Sasa jitafakari. Eh. Msichana, endelea kuota. Kwa mimba gani? Mi si mgumba. Kila siku unasema mimi tasa, mimi mgumba. Haya, hiyo mimba nitaitoa. Hata kama ningekuwa na mimba kweli, ingekuwa ni ya mume wangu, maana nimeishi naye miaka yote hiyo. Kwa hiyo siwezi kumzalia mume wangu nje, kumleta mtoto haramu humu ndani. Ila wewe, hiyo mimba sio ya mume wangu. Kubali, kataa. Alafu nipe ushahidi kwamba umenuna na hiyo mimba. Sio unaongeaongea tu binti. Na wewe naomba ushahidi kwamba hiyo mimba sio ya mume wako. Una ushahidi gani? Tena ukome. Sitaki na sipendi kusikia hayo maneno. Kama umeshindwa kuzaa ni wewe, sio unatafuta visingizio hapa. Sawa msichana, tunasubiria mtoto azaliwe. Huyo mtoto wa mume wangu namsubiria nimuone,